Kwezi. Nilimtaja Mheshimiwa Esther Bulaya, Mheshimiwa Shamsia Mtamba, Mheshimiwa Ng'wasi Kamani na Mheshimiwa Festo Sanga wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekerekwa na ubadhilifu, mimi ni nani Esther Bulaya niuchekee? Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesikika kwenye ziara zake mbalimbali akikemea ubadhirifu, mimi Esther Bulaya mwakilishi wa wananchi ni nani niuchekee? Na hasa jicho likiwa limefanya kazi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumsaidia hivyo hivyo rais, kwa kuisaidia serikali iweze kuchukua hatua, lazima tuonyeshe kwenye mapungufu, hatua zichukuliwe, nchi yetu isonge, maendeleo ya taifa yaonekane kwa wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utangulizi naanza. Kikokotoo, wafanyakazi bado wanalia. Tusitengeneze mgomo baridi. Hawa ndio wanaenda kutekeleza miradi ya maendeleo. Najua mnasikia, najua mmeona, na najua mkiamua kulifanyia jambo mnaweza. Bado 33% si haki yao. Maisha magumu, wafanyakazi wanalia, wanafanya kazi kwa kinyongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nije kwenye ukurasa wa 14 wa Waziri Mkuu, hotuba yake ameisoma vizuri tu hapa, kuzungumzia miradi ya kimkakati. Na anazungumzia mradi wa Mkulanzi ambao amesema huko 75%. Tunataka majibu ya kina. Hapa kuna fedha za mifuko zimewekezwa. Je, tathmini ya kina ilifanyika? Maana ripoti mbalimbali za CAG zimeonyesha hapa pametengeneza hasara ya bilioni 11 sawa na 21% ya mtaji uliowekezwa Mkulanzi hapa. Na moja ya sababu inasemekana kulikuwa kuna ucheleweshaji wa mashine. Sasa ukienda ya mwaka huu inasema hiyo mashine aliyepewa tenda ya kununua mtambo wa kutengenezea kiwanda cha sukari ni wakala wa barabara TANROADS. Wapi na wapi? Kwa nini haikuwa TAMESA? Kwa nini haikuwa wakala wa kuagiza vifaa serikalini? Why TANROADS? Barabara na sukari wapi na wapi? Na hapa kuna fedha za Kimarekani bilioni, fedha za Kimarekani takriban milioni 50.8. Na inasemekana mbali ya kwamba na huu mkataba ambao Mkulanzi hawajashiriki mpaka kuweka saini, kila kitu walifanya TANROADS, kuna niongeza ya bilioni 11, na hatujui kwamba mwanasheria mkuu alithibitisha kwa mujibu wa kanuni ya 59 kifungu kidogo cha kwanza cha manunuzi. Tunataka majibu ya kina. Haya tunayasema kwa sababu tunataka hatua zichukuliwe. Watu wasichukulie serikali poa, watu watimize wajibu wao, na hizi ni fedha za wastaafu wetu. Hii ni Mkulanzi, bado kiwanda cha ngozi, kiwanda cha ngozi cha Kilimanjaro hasara bilioni 4. Fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii bilioni 4. Na katika malengo yao, Mheshimiwa Mwenyekiti, hicho kiwanda tu cha Kilimanjaro kilikuwa kimepanga kuzalisha jozi za viatu 1,200,000, wakazalisha 11,354. Kilikuwa kimepanga kuzalisha jozi za viatu, soli za viatu 900,000, kikazalisha 0. Kilikuwa kimepanga kuzalisha bidhaa za ngozi 48,000, kikazalisha 224. Kilikuwa kumepanga kuzalisha ajira 300, kikazalisha 79. Malengo hayajafikiwa, usimamizi mbovu kwenye pesa za wastaafu zinazoenda kuwekezwa kwenye viwanda. Wakati haya yanafanyika, bado mifuko iko hohe hahe. PSSF, tena ripoti mpya ambayo tutaenda kushughulika nayo huko mwezi wa 8, PSSF imesema mfuko ukwasi uko 22% kinyume na sheria cha 40%. Mwaka jana nimesema na leo narudia. Wakati hizi pesa zinaendelea, Trilioni 1.5 pesa za muda mrefu hamjalipa kwenye mifuko. Tuliahidiwa na waziri wa fedha akalipa kwa hati fungani, zingine hamjatoa. Wakati haya yanaendelea, mfuko wa PSSF imelipa bilioni 767 pesa za wastaafu kiinua mgongo chao zaidi ya mapato walionayo. Kuna mwaka walienda kukopa kwenye maeneo mengine, kiasi walicholipa ni kingi kulingana na mapato ya michango. Wakati haya yanaendelea, kuna mashirika manne hayajapeleka michango takribani bilioni 129 kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Wakati haya yanaendelea, kuna mamlaka ya serikali za mitaa 133 hazijapeleka takribani bilioni 119. Maslahi ya mishahara na posho za wafanyakazi hazijalipwa. Wakati haya yanaendelea, kuna mashirika 8 hayajalipa malimbikizo ya mishahara ya watumishi na madeni mbalimbali takribani bilioni 5.8, bilioni 2.2 ni malimbikizo ya mishahara. Wakati haya yanaendelea, kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kuna mamlaka 76 hazijalipa milioni 309 za mizigo za wastaafu 223. Tunayasema haya, tunataka nchi yetu iende. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo bunge tumekuwa tukuliongea mara kwa mara na serikali haifuati maagizo ya bunge. Niwaambie tu, kwenye maagizo ya bunge 892 yaliyofanyiwa kazi, haya ni ya laki, ni asilimia 26 tu yamefanyiwa kazi maagizo 228. Kwa nini hoja za ukaguzi zisijirudie rudie? Na hapo kuna maagizo 159 ya bunge lako tukufu hayajafanyiwa kazi takribani miaka 10. Lazima wabunge tutimize wajibu wetu, tuibane serikali itimize wajibu wake, tumsaidie Mheshimiwa Rais. Ameonyesha makasiriko yake ya kukerwa. Lazima kama wabunge, lazima kama taifa tusimame imara. Hatumtafuti mtu hapa. Tunataka tuwatendee haki wa Tanzania, fedha zao ziende kwenye miradi. Kama haya maagizo ya bunge hayafanyiwi kazi, kwa nini wakurugenzi kule wasifanye mambo wanayojitakia kwenye halmashauri? Kwa nini pesa za vikundi zisipigwe takribani bilioni 88? Kwa nini asilimia 40
Mheshimiwa Shamsia Mtamba, Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, Mheshimiwa Festo Sanga wajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuni.